Secretary, Bwana Yesu asifiwe. Leo sisi tuko hapa kwa sababu ya maneno matatu. Kwanza ni tuweze kumsali na kumjali Mwenyezi Mungu ili tukae ndani yake. Manake lazima tuongozwe na Mwenyezi Mungu. La pili, tumekuja hapa tujadiliane ili tupate uongozi bora na si bora uongozi. La tatu, tumekaa hapa tujadiliane ili rasilimali za eneo hili ziweze kuchungwa na kutumika vizuri ili ziweze kuinua mwananchi wa chini. Hapo ndio sisi tumekuja tumesimama. Abandu be Malava, efwe khubere ano khusaba ikura ya serikali. Tunasema kwa unyenyekevu tukiombea Ndakwa kura tarehe 27, tarehe 27 mwezi wa 11. Hapo ndio sisi tunataka mkaze kamba, tuchukue mandugu na madada, tutembee pamoja ili tuweze kuibuka na ushindi. Huyu ndugu yangu Ndakwa namuelewa vizuri sana. Yeye alikuwa karibu na rafiki sana wa marehemu Malulu Injendi. Lakini namanya yayanza likanisa. Khandi yayanza bakhaye. Rita. Ndakwa si yayanza bakhaye. Ndakwa si wayanza bakhaye. Sasa wewe shika hawa mama utembee nao, nao pia waweze kukushika mkono. Mimi, watu wa mkoa wa Magharibi, nataka niwaeleze ya kwamba huyu ndugu yenu Musalia Mudavadi, huyu Musalia ana uwezo wa kusoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Na ndipo mimi nasema huyu Musalia ni baba, mwana, roho na pia ni mtakatifu. Na safari ya kesho upangwa leo. Nguvu ya maji ni mawe na nguvu ya mwanasiasa ni wapigaji kura. Ndipo nasema mjitokeze kwa wingi ili muweze kutembea na Mheshimiwa Ndakwa. Abandu be Malava, ba mama, notsia muluchino usio busie. Opanganga ilaini lulio lusia nombo lukhalaki omugoyo. Sasa mimi nataka niwaombe, tangu siku za Soita Shitanda, nyinyi mmetembea ndani ya serikali. Viongozi wenyu wamekuwa ndani ya serikali. Wamewatakia mema, wametaka mjenge, muwe na matumaini katika maisha. Ndipo tunaleta huyu Ndakwa aendeleze haya maneno. Tunataka watoto hapa wapate ajira, tunataka stima ifike kila mahali, tunataka barabara zitengenezwe. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, unakumbuka mwaka 2012 tulikaa chini tukapanga vile tulipanga hii serikali iliyopita. Tukawa na mzee Soita Shitanda, tukawa na Khalwale. Khalwale akataka useneta, Soita akataka ugavana. Lakini ile mchezo vile mtu amesema hapa, yule alitubwaga. Na sisi hawa wananchi kila siku wanatuuliza ile mkataba tuliweka katika hii serikali, ile 30%. Kuna mtu ambaye ameshikilia ile 30% na anaichezea, na huyo ni seneta wa Kakamega. Mheshimiwa Musalia, nenda ukae na rais. Mimi kama kiongozi ya chama, super vice chairman, naenda kuandika barua kwa huyo seneta ili aweze kuondoka, mtu mwingine akuje ambaye anataka maendeleo ya mkoa wa Magharibi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Wacha niite SCC. Sadaka ya huyu muungwana 10,000. Asante sana Bwana Lunani. Pigieni Lunani makofi. Wacha tuite